Tabora, karibu Toronto.
Maadili mema yanalipa. Tuendelee kuona yatatulipa baadaye.
Wanafunzi mkoani Tabora wamepewa siri ya kufanya vizuri katika masomo yao wakiwa shuleni na hata baada ya kumaliza masomo na kuingia uraiani, huku wakizingatia maadili ambayo yatawapa mafanikio katika maisha yao. Hamisa Msaka, James Amos na Ashu Abdulatif ni baadhi ya wanafunzi waliotajwa kushindikana shuleni na wanakiri kunufaika na klabu ya maadili ambayo imewabadilisha kitabia na kitaaluma.
Kabla hapo awali kwa tabia utukutu utukutu kwa walimu, ukielezwa hichi usikii, yani mambo yakuwa mengi mengi tu, lakini kwa ni kutokujielewa tu.
Tangu klabu hii imekuja hapa Kanyenye Sekondari imeniwezesha nimekuwa na maadili kote shuleni, nyumbani, mitaani, na sio kwa shule tu pekee bali hata mitaani huko tunaelimisha pia ili tuweze kujenga vyema taifa letu.
Nilikuwa sio mzuri kabisa kwenye kitaaluma, pia nilikuwa mtoro mtoro sana, yani hiyo ndio ilikuwa inanikosti kabisa hapa shuleni. Lakini baada ya kuingia nimejifunza mambo mengi sana, na kwa kuwa nimebadilika basi nimeongeza ufaulu wangu mpaka umekuwa ni wa juu zaidi ambao sikuutegemea hapo kabla.
Patson Kapufi ni mkuu wa shule ya sekondari Kanyenye, anasema klabu za maadili hasa katika shule za sekondari zimesaidia sana kubadilisha mienendo ya wanafunzi ambao walitajwa na wazazi kushindikana pamoja na ongezeko la ufaulu.
Na sio siri, kwa miaka 3 mfululizo matokeo ya taaluma katika shule yetu yamekuwa yakiongezeka. Hii ni kwa sababu tu tumeweza kusimamia nidhamu vizuri. Mwaka uliopita wanachama wetu wa klabu ya maadili hakuna aliyepata daraja la sifuri, lakini wapo pia waliopata daraja la kwanza. Kwa hiyo inaonekana ni namna gani klabu hii inasaidia.
Gerard Mwaitebele ni katibu msaidizi Ofisi ya Rais ya Maadili ya Uongozi wa Umma Kanda ya Magharibi. Anawasisitiza wanafunzi kuwa na maadili ili waweze kutimiza ndoto zao na sio tu shuleni bali popote watakapokuwa kimaisha.
Naomba hii elimu muifikishe hata kwenye jamii, mpaka kwa wazazi, si ndio? Mpaka kwa wazazi na wengine. Taifa likiwa na maadili basi tumepona. Watafiti wanasema asilimia 80 ya mafanikio ya taasisi yoyote ile nini ni uadilifu. Kwa hiyo na wewe asilimia 80 ya kufaulu kwako ni nini? Ni uadilifu. Na asilimia 80 ya kutengeneza taifa letu au maendeleo ya taifa ya Tanzania ni nini? Ni uadilifu.
Shule ya sekondari Kanyenye kupitia wanachama wa klabu ya maadili wamepewa jukumu la kuwa mabalozi kwa wengine na hata kwa jamii inayowazunguka.
Habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya Magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Bed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.